Ukifika hotel ya nyota tano ya Verde iliyopo mjini Unguja, mandhari yake ni nzuri, itakudhihirishia kwamba Zanzibar ni njema na atakayetaka aende. Lakini kinachoongeza mvuto zaidi ni uwepo wa baadhi ya wahudumu viziwi ambao watakuwa ni miongoni mwa wenyeji wako. Mtumwa Saidi amejivinjari Verde na kukutana nao.
Hapa nakutana na wafanyakazi wa hoteli ya Verde, walemavu viziwi wakiwa katika harakati zao za kufanya kazi, ambapo wanathibitisha kupata tabu ya kutafuta ajira kabla hawajajiunga na hoteli ya Verde. Wamesema wanashukuru kwamba kupata nafasi katika hoteli hiyo ya Verde kufanikiwa kuajiri wafanyakazi saba viziwi bila kujali hali zao na namna gani watamudu kuhudumia wageni pamoja na kazi nyingine.
Mimi nafanya kazi hapa Verde, sehemu ya kufulia. Tuna mashine za kufulia tatu, za kukaushia tatu na pasi mbili. Tunafanya kazi vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyakazi wanaofanya kazi na wafanyakazi hao katika vitengo mbalimbali vya hoteli ya Verde wamemwagia sifa wafanyakazi hawa.
Nilipoanza kufanya naye kazi nilikuwa sifahamu, lakini kaja kunifundisha yeye mwenyewe kwamba kitaka hivi ni hivi ni hivi, nikaanza kufahamu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi vizuri. Nikimwambia kwamba huku kunahitajika tuseti meza tofauti tofauti za conference, anafanya vile kama nilivyomfahamisha.
Wao wana nguvu za kufanya kazi kuliko kuongea. Kwa hiyo kuto kuongea kwao, zile kazi wanazifanya vizuri sana. Ukimwelekeza mahali yeye hana shida, yeye ni kazi tu, hana matatizo. Kwa hiyo kwa sababu haongei, yake ni kazi tu.
Katika hatua nyingine, msaidizi meneja wa hoteli ya Verde Anwar Alex amesema uongozi umelazimika kuwa na fursa ya wafanyakazi hao ili kuona kwamba wanatoa mchango katika hoteli hiyo, huku akitekeleza maelekezo ya serikali ya kwamba sekta binafsi zizingatie watu wote wanaoajiri.
Tuna wafanyakazi saba ambao kama ulivyoona wenyewe katika matembezi yako, wawili wanawake, watano wanaume, na nafikiri mwatembelea katika department zao wafanyakazi. Ni wafanyakazi ambao wanajitahidi sana kazi zao, very hard working, wanachukua responsible kweli kweli kufanya kazi zao, hawataki mchezo. Tumepata fursa hii kwamba tumeanzisha na tumeanza tangu kuanza hoteli, tumewaajiri wafanyakazi kwa karibu 12, lakini bahati mbaya wale wengine walikuwa kwenye training wakabahatika kwamba wakatoka, waliobahatika saba ndio tunao mpaka leo tumewaajiri, tuko nao yani kifupi.
Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.